Subscribe Mwananchi Digital.
Leo ni siku ya 19 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Hii ni Sura ya Tanzania. Mimi naitwa Innocent Mashauri kutoka Mwananchi Digital. Karibu ni kufahamishe matukio makubwa yaliyojiri mapema leo katika ardhi ya Tanzania. Tunaanza na ya Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli amewasili jijini Dar es Salaam akitokea makao makuu Dodoma, ambapo amekagua maendeleo ya ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya barabara ya Morogoro na Sam Nujoma na kueleza kufurahishwa kwake na kazi nzuri inayoendelea. Aidha, ameendesha harambee ya kuchangia ununuzi wa pikipiki ya miguu mitatu kwa ajili ya Bi Nyangoma James ambaye ni mwenye ulemavu na amefanikiwa kukusanya shilingi milioni 8,750,000 zikiwemo shilingi milioni 5 alizozitoa yeye mwenyewe. Haji Rashid Pandu amechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais visiwani Zanzibar kwa tiketi ya CCM. Pandu anakuwa mgombea wa 12 wa CCM kuchukua fomu tangu kuanza kwa zoezi hilo kuanza rasmi, ambapo fomu zinatolewa katika ofisi kuu ya CCM zilizopo Kisiwandui. Zoezi la kuchukua fomu linatarajiwa kukamilika Juni 30, 2020. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma ameitaka mahakama kuacha kuchelewesha haki, kwani ndiyo chanzo kikubwa cha rushwa katika muhimili huo. Amesema rushwa hushamiri zaidi katika taasisi zinazochelewesha haki, kwani watu wanahitaji kupata haki zao kwa wakati, wakikosa hulazimika kuitafuta haki hiyo kwa njia ya mkato. Amesema rushwa inatajwa zaidi katika taasisi zinazohusika na utoaji wa haki, hivyo haipendezi na asingetamani kuwa chombo muhimu kama muhimili wa mahakama ukiendelea kunyoshewa kidole kuhusu rushwa. Amefafanua mapambano dhidi ya rushwa yanapaswa kwa endelevu, isiwe kwa sababu TAKUKURU ipo, bali yawe ni sehemu ya maisha ya kila siku katika taasisi zetu ili kuweza kufanikiwa kuishinda rushwa. Serikali yarudisha huduma zote za matibabu zitolewazo na hospitali ya Amana, ambapo waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema uamuzi huo unatokana na kupungua kwa kiasi kikubwa kwa ugonjwa wa korona nchini, hususan jiji la Dar es Salaam. Amesema serikali imerejesha rasmi huduma zote za matibabu zinazotolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana na wananchi wawe huru kwenda kupata huduma. Hata hivyo, amesema serikali inaendelea kusisitiza kuzingatiwa kwa kanuni za udhibiti wa maambukizi na kuwataka watu wote wanaokwenda katika vituo vya kutoa huduma za afya kuvaa barakoa za vitambaa, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka na kuzingatia umbali kati ya mtu na mtu. Nimekamilisha na matukio makubwa yaliyojiri nchini Tanzania leo kupitia Sura ya Tanzania. Hii ni Mwananchi Digital na mimi naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.